Amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, akthiru dhikra hadimi ladhati, fanyeni wingi umma wangu wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha, kitu kinachovunja amani, yani almauta, maana yake yakumbukeni mauti. Lazima tukikaa tukumbuke mauti. Wakati ule una mke wako wampenda, mke wako ambaye ndiyo kila kitu. Mauti hayana huruma ndugu yangu katika imani, hayataki kujua huyu ni nani kwako na ana sehemu gani katika maisha yako. Allah anapotoa amri, malakul mauti anakuja, furaha yako, upendo wako, amani yako, utulivu wako, Allah anauondoa katika dunia ambaye ni mke wako. Una mtoto unayempenda, mtoto ambaye kwamba unayemthamini, ukisema ya kwamba huyu mtoto nina matarajio makubwa, Allah jalla fi ula atakuja amfanye mtu mkubwa, anisaidie mimi na mama yake na ndugu zake na watu waliotuzunguka. Lakini mauti hayana huruma, ikhwatal iman, yanapokuja yanamchukua yule mtoto kuondoka na yule mtoto ambaye alikuwa mtoto yule ni furaha yako, mtoto yule alikuwa ni amani yako. Mtume anatuambia tufanye wingi kukumbuka kile kinachovunja maisha mazuri. Una mali mbalimbali, una kampuni mbalimbali, mauti hayaangalii mana anta, wewe ni nani. Yanakuchukua mali ulizozitafuta kwa kila aina ya juhudi zako, unaziacha kwenye ulimwengu. Akthiru dhikra hadimi ladhat, kumbukeni, fanyeni wingi wa kukumbuka kitu kinachovunja furaha za watu na kuondoa amani ya watu, yani almaut, maana yake ni kifo. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2307. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3333.